Sio bisho kwenye kufanya chochote chenye kumuingizia riziki, you know? So hiyo ndo maana yangu, lakini sio huwezi kunikuta mimi na mtoto mzuri, unajua eh? Huwezi kudai, yani kunikuta na date mtoto mzuri, hutonikuta. Yaani sio azimii kwanza.
Kwa nini?
Yaani inaona tu kama yani utanipotezea muda. Sasa mtoto mzuri anambia Kariakoo twende leo Kariakoo tukafanye shopping ya nani? Ya nini soko kuu kule vitu vya nyumbani. Ataenda na wewe? Si ataona, "Ah, baby, how come, you know."
Hawezi.
Sasa mimi wa nini?
Mama mgoing nyingi
Ah, no, no, no. You know baby, you know I'm this, you know like.
haifai.
Nasikia kama yani kichwa kinataka kupasuka. Siwezi jipanga kwa sababu sijui ninakuwa mzee lini, lakini ninachokijua mimi nafuata masharti ya ninaheshimu maisha. Vilihusiana na mapenzi ile? Haikuhusiana na mapenzi. Sijui kama mlisoma kama inahusiana na mapenzi. Yeah. Kwa mimi nilijibu yani kama ninavyoweza kujibu sehemu nyingine. Niliwekwa kama na wanaume sita, ina maana wote wanaume zangu. Wali appreciate tu.
Kwa jina ndio ulijibu na watu wengi wakacomment sana pale.
Kwa ajili labda najulikana, ila niliwekwa na watu wengi sana. Yeah. Yaani watu unajua maybe watu wana appreciate the way wanavyoniona napambana nini.
Kwa.
Lakini sidhani mimi sijawahi kuruhusu, yani hata kama nikidate sijawahi kuruhusu mwanaume anipost. Na mwaka wa 4 sijawahi kuruhusu mwanaume anipost. Yaani sijawahi na sitaki. Yaani kupostiwa na mwanaume na mdate sijawahi kuruhusu na sitaki. Kwa hiyo wherever yani utakachoona wewe jua tu kwamba ni mtu tu kaamua na moyo wake, lakini mimi siku nitakuja kuposti ndo nitaposti mimi kwamba ndo naposti mwanaume wangu, lakini mimi kupostiwa na mwanaume nimeshakataa miaka 4 sasa.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.